Karibu tena na katika darasa la urembo asilia. Leo tunaenda kuangalia changamoto ya kuwa na michirizi katika ngozi. Inawezekana unayo hii changamoto au rafiki yako anayo, alafu ukawa unajiuliza maswali mengi sana, nitaondoaje michirizi katika ngozi yangu? Na inawezekana tayari ukawa umejaribu madawa mengi sana, ukawa umepigwa hela huku, bwana nauza dawa ya michirizi shilingi 30,000, 45, 50, unanunua unapaka, lakini mwisho wa siku michirizi haitoki. Lakini kwa nini dawa hizi ambazo tunazinunua zinakuwa hazina matokeo chanya? Ni kwa sababu unapotibu michirizi lazima kwanza uangalie nini kimesababisha hiyo michirizi. Lakini unapoigundua sababu ya nini kimesababisha michirizi, lazima utambue, je, hii michirizi ili nitoke michirizi katika ngozi, nini kimetokea? Katika ngozi yangu kuna nini? Na kama kuna shida katika ngozi nitaiponyaje? Sasa zile dawa, unaweza ukatumia dawa ambayo unapaka cream kwa ajili ya kuweza kuondoa hiyo michirizi. Ukaona bado michirizi haitoki, ni kwa sababu bado hiyo dawa haiendani na hiyo ngozi au na tatizo lako. Sasa basi, mbadala pekee wa kutumia au wa kuondoa michirizi katika ngozi ni kutumia tiba za asili. Ni rahisi, hazina gharama na zinapatikana majumbani kwetu. Lakini nini kinasababisha michirizi katika ngozi? Ziko sababu nyingi sana. Sababu ya kwanza ya kwa nini napata michirizi ni kwa sababu ya unene. Wengi wanapokuwa wameshika ujauzito, baada ya kujifungua kuna michirizi inapatikana katika ile ngozi ya tumbo au kiunoni. Lakini pia unapokuwa mnene kupita kiasi, ngozi yako inaonekana kutengeneza michirizi. Hiyo ni sababu. Lakini pia nini kinasababisha niweze kupata michirizi? Ni matumizi ya vipodozi vikali katika ngozi yako. Yaani kuna watu wanajichubua hadi ukimwangalia unamwonea huruma. Katika mikono michirizi tupu, tumboni michirizi tupu. Yaani inafika hatua dawa umeenda I mean cream umeenda kuinunua kwa hela yako wewe mwenyewe, lakini inakulimit sasa mavazi ya kuvaa. Maana sehemu hizi za mwili, sehemu mikononi kote kuna michirizi. Mwisho wa siku sasa lazima uvae manguo marefu ili mradi kuificha hiyo michirizi. Kwa nini ufike huko? Ndio maana tunasema acha kutumia dawa za kemikali kwa ajili ya kuchubua ngozi yako. Vitu vya asili vya kung'alisha ngozi vipo na huwa navielekeza siku zote. Kwa hiyo nini kinasababisha michirizi katika ngozi yangu? Ni kujichubua na kutumia vipodozi vikali ambavyo vinaathiri ngozi zetu. Lakini sababu nyingine inawezekana unapata michirizi kutokana na mazingira ambayo upo, yani hali ya hewa au magonjwa. Ulipata magonjwa fulani fulani ambayo yanaathiri ngozi yako, mwisho wa siku ikatengeneza michirizi. Lakini tunapozijua sababu hizi, je, nitatumia tiba gani nzuri asili ambayo itaondoa michirizi haraka? Leo nakuletea tiba hii hapa ambayo kama utaitumia utakuja kunigia matokeo wewe mwenyewe ya kwamba nini ulichokitumia kimeleta faida gani na ndani ya muda gani. Sasa basi, katika tiba ya leo ambayo naenda kuielekeza kwa ajili ya kutibu michirizi katika ngozi, tutatumia vitu vitatu ambavyo ni rahisi kuvipata. Cha kwanza ni kiazi mviringo kile cha kutengenezea chipsi. Cha pili yai la kienyeji moja. Lakini cha tatu ni mafuta ya olive oil. Mafuta ya olive oil original yanapatikana madukani, ukienda supermarket utapata, ukienda katika maduka yale ya maostazi wanaouza vitu vya asili pia utapata. Kwa hiyo utatumiaje vitu hivi hapa? Chukua kiazi chako kimoja kile, kimenye vizuri, katakata vipande vidogo vidogo sana kiasi kwamba ukitwanga utakuta vinasagika. Basi baada ya kuvikatakata, weka katika kakinu kale kadogo mnachotwangia vitunguu saumu. Kisage kile kiazi chako, uhakikisha kwamba kimetengeneza ule uji uji. Sawa. Baada ya kusaga hivyo, basi chukua ule uji uji uliotokana na hiko kiazi kimoja cha mviringo uhifadhi katika chombo kisafi. Baada ya hapo, chukua yai lako moja, ambalo ni yai la kienyeji la kuku, lipasue, toa kile kiini cha njano kile kitoe. Sisi tunahitaji ule ute ute tu wa yai, ule ute mweupe wa yai ndio ambao tunauhitaji. Kile kiini kichemshe au tumia katika matumizi ya ulaji upate faida nyingi sana za kiafya kutokana na nutrient ambazo zipo ndani ya humo. Lakini sisi hapa tunahitaji ule ute ute wa yai. Kwa hiyo chukua ule ute wa yai, weka katika ule mchanganyiko au mkorogo wako wa kiazi cha mviringo. Baada ya kuweka mle, koroga vizuri kuhakikisha kwamba ute wa yai na ule ujiuji wa viazi umekorogeka vizuri. Baada ya kukorogeka, acha huo mchanganyiko wako utulie kwa nusu saa, na hapo utakuwa tayari umeshaandaa tiba yako nzuri kwa ajili ya michirizi. Nitatumiaje? Ni rahisi tu. Chukua kitambaa kilaini, chovya katika ile dawa, then unakuwa unasugua katika yale maeneo yote ambayo yana michirizi. Sugua kuhakikisha kwamba dawa imeingia vizuri katika hizo sehemu zote ambazo zina michirizi. Baada ya hapo tulia kwa nusu saa ili mradi dawa iweze kuingia vizuri katika ngozi yako. Baada ya muda huo wa nusu saa, maanake tunatarajia hiyo dawa itakuwa imeonyesha hali ya kukauka kauka fulani na itakuwa imeingia vizuri katika ngozi yako. Cha kufanya, chukua maji ya vuguvugu, nenda kajisafishe maeneo hayo. Maji ya vuguvugu yanafahamika, yale maji ambayo sio ya moto sana kiasi cha kuunguza. Jisafishe katika hiyo sehemu ya ngozi yako ambayo ulipaka dawa. Baada ya kujisafisha, jikaushe vizuri. Ukimaliza kujikausha, basi chukua mafuta yako yale ya olive oil, jipake maeneo hayo. Hapo utakuwa umekamilisha kuandaa na kutumia tiba yako. Hili zoezi unalifanya usiku, unalifanya usiku au asubuhi. Kama michirizi ni ya muda mrefu sana, fanya asubuhi na usiku. Kama ni ya muda mfupi, basi fanya tu usiku. Kila siku usiku unafanya zoezi hilo kwa muda wa siku 7, 21, siku 7, 14 au 21. Utaona matokeo mazuri. Kwa nini nasema siku hizi? Kwa sababu kuna mwingine anaweza kaona matokeo ndani ya siku 7, kuna mwingine anaona matokeo hadi siku ya 10, 14, kuna mwingine anaweza kaona matokeo ndani ya siku 21, kuna mwingine hata mwezi ukaisha ndio unaanza kuona mabadiliko ya ngozi yako, kwa sababu ngozi zinatofautiana na sababu ambayo imepelekea michirizi katika ngozi yako pia zipo tofauti. Na imani ukitumia hiyo itakusaidia sana. Lakini kwa wewe ambaye upo katika mazingira ambayo hayana vitu hivyo viwili ambavyo vimetumika katika tiba hii, basi nitaelekeza makala nyingine ambayo hiyo itakuelekezea tiba ya kuondoa michirizi, lakini kwa kutumia vitu vingine tofauti na hivi ambavyo nimevitaja leo. Asante sana kwa kunisikiliza na msisahau kusubscribe katika channel hii ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Na kwa wewe ambaye unapenda kujifunza darasa hizi hapa kwa njia ya WhatsApp, njoo ujifunze kupitia namba hizo hapo. Ila WhatsApp kuna utaratibu wa kulipia ada. Utalipia ada yako, utajifunza mambo haya yote yanayohusu urembo na mengine ambayo unapenda upate elimu juu ya hayo. Asanteni na muwe na siku njema.